Ashakusaliti mara ya kwanza, maanake pia kuna uwezekano wa kufanyaje, wa kukusaliti mara ya pili.
Eh.
Maana yake unachopinga wewe ni kuendelea kuumia, ndio maana unasema hapa hapa.
Ah, sasa swala la kusaliti hapo likiwa na uthibitisho, hiyo ni issue, hiyo ni issue kubwa, tofauti na kuto kujibu message.
Mimi sijaenda specific. Mimi ninachomaanisha ni kwamba ni mfululizo wa matukio, kwa sababu huyu mtu hakupendi.
Ah, sasa matukio, sasa tukio la kusaliti ni la mwisho.
Sasa ndio la mwisho kwako.
Unajua kuna swala la kujibu message, swala sijui ya kutokupokea simu, swala la nini.
Hiyo ya kusema ni la mwisho wapi?
Lakini swala la kwamba mtu hadi ameenda kutivanga, hiyo swala kuna kutivanga hilo sasa hilo ni la mwisho.
La mwisho kwenye nini? Kwako sasa, lakini haimaanishi kwamba ndio hilo limeandikwa kama la mwisho.
Mm. Ah, wewe umeniuliza mimi?
Eh, ndio maana nakwambiaje? Huwezi kusema eti
Ah, kwa hiyo unaweza ukasamehe mara ngapi kwenye kusaliti?
kwenye nini?
Yaani kwamba kusaliti mara ngapi ndio unaweza ukasema kwamba hapa hapa inatosha.
Yaani the issue mimi sio kusalitiwa. The issue ni kwamba mimi nasema hivi, as long as wewe
Mm. Ah, ah, tuache huko. Mimi pia silitoka huko. Na nakuuliza sasa wewe. Wewe yani inabidi akusaliti mara ngapi? Yani kwamba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa ya nne au ya tano ndio unasema sasa hapa inatosha.
Kwanza mimi nachojua kwenye mapenzi yangu, mfano kusaliti hauna nafasi.
Mm. Mm.
Maanake mpaka unaenda kunisaliti, kwa maanake kuna kitu, listen, kuna kitu unapata kizuri zaidi kuliko unachokipata kwangu, si ndio?
Kwa hapo? Mm.
Si ndio maanake?
Mm.
Sababu huwezi tu kwenda kucheat kama huna sababu ya msingi. Inawezekana ni pesa ambazo mimi sina, inawezekana labda sijui ni mapenzi mazuri ambayo unapenda kuliko.
Ah, inawezekana sasa anaenda kuchukua na kuja mnakula wote.
Ndio maana nikakwambia kwa kama mimi kuna pesa ambazo nafuata mimi sina.
Mm.
Sasa mimi kama umenicheat, manake wewe nenda kule ambako umeona
Kwa hiyo kuona hii ni mara moja.
mara moja ni
Yaani kwamba hikuchiti mara moja.
Ah, ndio hamna haja ya kunini. Na ndio maana mimi nimesema mtu kama unipendi, it is better ukaniambia asubuhi kwamba bwana, mimi unajua nini? Hapa tulipofikia mimi na wewe sio, lakini sio masuala eti ya kusema eti leo nimekucheat nimekusamee, leo hujajibu message eti umefanyaje.
Ah, swala la kusema swala la kuchiti hata mimi pia siwezi nikaa. Ila hizi swala
Sasa kama wewe huwezi, maanake pia wewe ni kukubali kwamba na mimi mwenyewe mtu akinichoka aniambie kuliko aanze kukunichiti mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Ah, sio kunichiti, hatujaongelea kuchiti. Mimi ninachoongelea kwamba labda ile sijui umemtafuta, sijui hajajibu message, sijui nini.
Sasa hiyo sio maana ya mtu kukuchoka.
Ah, ile kuna kuchoka kwa sababu unakuta mtu mlikuwa mnaongea usiku kucha. Mnapigana simu mnaongea usiku kucha na kuja kufika muda kwamba yani wewe ukimpigia simu anakwambia nililala sijui.
Mimi hilo swali liko general kwamba unaweza ukafanyiwa tukio lolote. Kwa hiyo linaweza likawa ni la message, linaweza likawa ni kucheat.
Ah, sasa tukio la usaliti ni la mwisho.
Kwa sababu mimi sidhani kama eti mtu asiyokupenda anaweza kukuchagulia tukio la kufanya.
Yaani hilo
Anaweza ukamfumania, unaweza asipojibu message zako, anaweza asipokee simu zako. Anaweza kufanyia lolote kwa sababu yeye hajali.
ah, sasa ngoja basi, ngoja kwanza. Hilo lenyewe la kukuchiti. Sianza akakuchiti pia na akakwambia bado anakupenda. Ndio na watu wanachiti na anaomba msamaha. Kwa sababu hajakwambia kwamba sikutaki, kakuchiti sawa, lakini hajakwambia sikutaki.
Ehe, sasa umeona hapo?
Bado anakutaka.
Umeona sasa hapo?
Mm.
Umeona sasa hapo? Maanake hapo unachoendelea kunini wewe ni mfululizo wa matukio, kwa sababu wewe mtu mpaka hapo unaona kabisa huyu mtu huwezi Mm.
Ah, lakini hajakwambia sasa, wewe unasubiri uambiwe.
Ah, ndio maana nikasemaje?
Hajakwambia. Hujasubiri, unasubiri uambiwe, na hajakwambia.
Ndio maana nikasemaje? Ah, ndio maana nikasemaje kama hunipendi. Kumbuka hapo, kama hunipendi ni.